Mi wakati niko mdogo na marehemu mdogo wangu yule, baba yetu sisi alikuwa na wasiwasi sana, hasa na mie. Mie alikuwa na wasiwasi sana na mie. Na nikikaa namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru na yeye sana. Kwa sababu mipango yangu mimi haikuwa hii kabisa, nakwambia ni ukweli. Kukaa hivi nafundisha haikuwa kabisa katika mipango yangu. Na hata siku mkimwona mtu ambaye kakuwa na mimi, muulizeni, hivi kweli? Alikuja mtu mmoja hapa juzi juzi hapa, nimesoma naye mimi primary. Kaja hapa kwenye harusi, ghafla kutizama, hatujaonana miaka karibu 40 na kitu, kuniona, he, Walidi, we imamu. Mama, mama, mama. Nikamwambia ndo yule yule. Hapa. Hapa hapa. Kaja. Nikamwambia tena usilete makeke utapigwa, mimi imamu kweli hapa. Yeye anakumbuka Walidi yule. Sasa mzee hali ile ilimpeleka, ilimtia tabu sana. Aliniombea Mungu, nilikuwa nasikia, na pia alikuwa anafanya tafauli akinipeleka kwa watu. Kila akisikia amekuja mtu mkubwa, Shekhe Sharifu, ananipeleka mimi na marehemu mdogo wangu. Ananiambia, Sharifu, nimekuletea, waombe Mungu wao. Waombe Mungu. Sasa masharifu wale wa zamani bwana, anasoma dua alafu anafanya kitu kinaitwa tafl katika kichwa, ananitemea temea mate hapo. Maana nilikuwa sipendi ile. Mpaka siku moja nikamshtaki kwa bi mkuu, hapa bwana, huyu kila akija kutuchukua anatupeleka kwa wazee wake, wanatutia mate ya kichwa. Kumbe mate yale bwana ndio haya sasa hivi. Mmeona eh? Mmeona yale mate? Ile itafaulu. Mpeleke mtoto wako kwa mtu unayeona huyu barabara, muombee Mungu huyu. Sawa? Watu walikuwa wanapeleka watu wao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakipeleka kwa wacha Mungu. Sasa hivi desturi ile haipo. Ukizaa mtoto ni wako wewe, unaona wewe ndio unaweza kila kitu.